Leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tumeanza tangu wiki iliyopita na leo tarehe 4 hatimaye tumefika kilele kwa wilaya yetu ya Mtwara Vijijini. Kama unavyofahamu, chama chetu Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 46 kuzaliwa kwake. Kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 na kufikia kesho tarehe 5 itakuwa kinafikisha miaka 46. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini, wiki yote tulikuwa tumekuja eneo la chama. Kama mnaofahamu, wilaya ya Mtwara Vijijini tunafanya kazi, ofisi yetu iko eneo la Mtwara mjini. Kwa hiyo sasa hivi tunahamia kwenye eneo letu na tumeanza kuanza ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wa wilaya ambayo itajengwa hapa katika kijiji cha Nanguruwe ambacho kiko kwenye kata ya Nanguruwe. Kwa hiyo wiki yote ilikuwa tunafanya usafi na leo hatimaye tumechimba msingi wa ofisi na tayari tumeshaanza kupokea vifaa vya ujenzi, kwa maana tumeanza kupokea tofali. Tutaanza na tofali 2000 kwa maana ya msingi, na tayari tofali 500 tumepokea. Baadaye zitakuja 1500 na vifaa vingine vya ujenzi. Kwa hiyo mafundi kuanzia kesho watakuwa wanaanza kazi ya ujenzi kwenye ofisi yetu. Lengo kubwa ni kuhama ambako sasa tuko, kwa maana Mtwara mjini kuhamia Mtwara Vijijini ambako ndiko eneo letu la utendaji, kwa maana sisi Mtwara Vijijini tuna majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Nanyamba na jimbo la Mtwara Vijijini wenyewe. Kwa hiyo tumeamua kwenye kujenga ofisi kwenye kata ya Nanguruwe kwa sababu ndiko eneo ambako sisi kama Chama cha Mapinduzi Mtwara Vijijini tunakufanyia kazi. Kuna umuhimu wa kujenga ofisi kama nilivyosema mwanzo, ofisi yetu sisi ni kama jina letu Mtwara Vijijini, lakini kwa sasa hivi ofisi iko Mtwara mjini. Kwa hiyo tunawapa mzigo mkubwa wanachama wetu na viongozi ambao wanatoka kwa vijijini kutufuata sisi kule mjini. Kwa hiyo tutakapojenga ofisi eneo letu la kazi, na maana tunarahisisha sasa hao watendaji na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaotoka kwenye kata zetu mbalimbali kuja eneo lao la Nanguruwe ambako pia ni Mtwara Vijijini ambako wao wanatoka.
Leo tumefika kwenye ujenzi wa ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi Mtwara Vijijini hapa Nanguruwe, na mheshimiwa mbunge ameweza kusapoti tofali jumla 2000 kwa ajili ya ujenzi huu, na bado yuko pamoja na chama kwa ajili ya kuendelea pale atakapokuwa anapata chochote kwenye ujenzi huu, atazidi kusapoti ili kuhakikisha chama kinasonga mbele na ofisi zinakamilika ili ofisi yetu ya chama iweze kufanya kazi. Na hii amefanya maamuzi hayo baada ya kuona kwamba chama kinakuwa na changamoto, wananchi ambao wanatoka maeneo mbalimbali kufikia kule mjini kupata huduma ni umbali mrefu sana, inafika kama kilomita 75. Maana yake kwamba chama kikaona ni jambo jema kuanzisha ofisi hapa katikati ili tuweze kurahisisha huduma za chama na wananchi kwa ujumla.
Nimepokea vizuri huu mradi, kwani ilikuwa ni changamoto kubwa kutoka vijijini kwenda mjini ambako ofisi ya chama ilikuwepo, lakini naamini kwa jitihada hizi za viongozi wetu ngazi ya juu kupitia Chama cha Mapinduzi italeta fursa nyingi na kutusogezea hizi huduma ni faraja. Moja kati ya vitu ambavyo ningeomba wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zote ni pamoja na kujitolea. Kazi za chama ni kujitolea kama tunavyojitolea majumbani mwetu ili tuweze kufanikisha zoezi hili.
Nashukuru sana viongozi wa juu kwa kuangalia, kwa kutuletea ofisi ya wilaya kata yangu katika kata ya Nanguruwe, kwa sababu ilikuwa changamoto sana katika kata ya Nanguruwe. Yaani wananchi wa Nanguruwe walikuwa hawapendi kujitolea kwa sababu ya kero ya ofisi ya wilaya ya chama CCM. Kufikia sasa hivi naahidi kabisa wananchi wa Nanguruwe wako tayari kujitolea katika miundombinu yote. Na najivunia kwenye Chama cha Mapinduzi barabara kutoka Mtwara mjini hadi Newala kwa kiwango cha lami. Najivunia kwenye kata yangu kuwepo kwa hospitali ya wilaya ya Mtwara Vijijini.
Tunashukuru kwa sababu huduma ikiwa karibu ndivyo unafaidika mwananchi kwa ujumla, kwa sababu kutoka kijijini kwenda mjini ni gharama pia, kwa sababu kwenda kurudi kufuata huduma kiofisi ni gharama. Kwa hiyo kwa kuliona hili viongozi wetu wa juu na kutukuza huduma karibu, basi tunashukuru sana na tunaendana na kasi ya Chama cha Mapinduzi.